God is love.
Mungu ni pendo.
He is very happy to see me and you being together.
Anafurahi mno kuona mimi na wewe tukiwa pamoja.
Being together.
Tukiwa pamoja.
Not saying,
Si kusema hivi.
You know, this one.
Unajua huyu hapa.
No, it's not my type.
Huyu sio Sio type yangu.
Come, come, come. Come, no.
Huyu simtaki.
Listen, you don't deserve to walk with me.
Wewe hustahili kabisa kutembea na mimi.
No.
Hapana.
And another person, you come here.
Unaenda tena kwa mwingine.
Come, come, come.
Naambia simama, simama.
Just come. Yes. Yes. I'm looking somebody to go with see him to the lunch.
Namtafuta mtu ambaye nitaenda naye kupata chakula cha mchana.
This one is not my No.
Huyo hapa hanifai huyo. Huyo hanifai. Huyo hanifai.
I'm looking somebody nice.
Namtafuta mtu ambaye hana kasoro yoyote.
Maybe this person. Come. No.
Huyo hapana naye.
This one.
Huyo hapana.
No. How is somebody?
Namhitaji mtu ambaye Simama.
Come this one. No, his color.
Rangi yake hapana huyo.
No. I want somebody nice.
Nataka mtu ambaye hana kasoro, yuko vizuri.
Okay, come.
Hebu njoo wewe, njoo wewe.
Yes.
Ehe, huyu sasa.
I want kind of this lady.
Nataka binti wa aina hii.
God is not acknowledging kind of this unity.
Mungu hautambui umoja huu.
He is not acknowledging
Mungu hautambui.
Because this is a self unity.
Kwa sababu huu ni umoja ambao unatokana na ubinafsi.
He's not acknowledging.
Mungu hatambui hichi.
He's not acknowledging. That's God.
Huyo ndiye Mungu.
Because the God who created me, is the God who created this woman.
Kwa sababu Mungu aliyeniumba mimi ndiye aliyemuumba huyu mama.
So if I'm looking somebody to go with him in lunchtime,
Kwa hiyo kama natafuta mtu wa kwenda naye kupata chakula cha mchana,
I should not have condition.
Sitaki kuweka vigezo.
No.
Hapana.
All of us, we are beautiful before God.
Sisi wote ni wazuri mbele za Mungu.
So we took now.
Kwa hiyo namchukua huyu.
Yes, we are going together lunchtime.
Naenda naye pamoja kwenye chakula cha mchana.
Now God is proud.
Hapo Mungu atajionea fahari.
Because me and this woman, we are the result of God creation.
Kwa sababu mimi na mwanamke huyu, tunatokana na uumbaji wa Mungu.
So it's very happy.
Kwa hiyo Mungu anafurahi sana.
Because if I abandon this woman,
Nikimtelekeza huyu mwanamke,
I'm collecting God.
maana yake namsahihisha Mungu.
I'm collecting God.
Namsahihisha Mungu.
That when you are creating this woman,
Kwamba Mungu ulipokuwa unamuumba huyu mwanamke, ulikosea.
it's a mistake. You made the mistake.
Ulikosea.
You don't supposed to live in this world.
Hakutakiwa huyu aishi duniani.
No, when you hold the hand of this woman,
Ukishika mwanamke huyu mkono,
you appreciate God.
maana yake una shukuru Mungu.
That God, you are perfect in your creation.
Kwamba Mungu wewe ni mkamilifu mno katika uumbaji wako.
And everything God you create
Na kila ambacho Mungu amekiumba ni kizuri sana.
is very beautiful. Very beautiful.
Kizuri sana.
So, and we are together.
Kwa hiyo tuko pamoja.
We are together.
Tuko pamoja.
We are going together in the lunchtime.
Tunakwenda kwenye chakula cha mchana.
Going in Serena.
Tunakwenda Serena.
Eating together there.
Tunakula pamoja pale.
Talking together.
Tunazungumza pamoja.
And God is very proud.
Na Mungu anajionea fahari sana.
He's very proud.
Anajionea fahari sana.
But when we abandon each other,
Lakini tunapotelekezana,
our religion is useless.
dini yetu haina maana yoyote.
It's useless.
Haina maana.
If we abandon each other,
Kama tunatelekezana,
our religion is useless before God.
dini zetu hazina maana mbele za Mungu.
Ila dini zetu zina maana mbele za Mungu ikiwa sisi tulioumbwa na Mungu tunapendana.
Hallelujah. Amen.
Ikiwa sisi tulioumbwa na Mungu tufanyeje? Tunapendana. Ila ukifika hatua ukamtenga mwingine kwa sababu ya muonekano wake, don't forget, God created everything by his own image.
Usisahau, Mungu ameumba kila kitu kwa sura na kwa mfano wake.
That's it.
Hivyo huyo ndiye Mungu.
That's God. And everything that God created,
Na kila alichokiumba Mungu,
it was not a mistake.
hakikukosewa.
Not a mistake.
Hakikukosewa.
And among the great sin that a man he can commit before God
Na kati ya dhambi kubwa ambayo mtu anaweza kafanya mbele za Mungu
is to think God was wrong in creation.
ni kudhani Mungu alikosea wakati wa uumbaji.
That is a great sin.
Hiyo ni dhambi kubwa sana.
To collect God.
Kumsahihisha Mungu
That this disabled, this is just a curse.
kwamba huyu mlemavu, huyu analaana, huyu si kusudi la Mungu huyu.
No, it's not God's purpose. God is wise.
Mungu ana hekima sana.
He created everything in wisdom.
Amemuumba kila mtu kwa hekima.
Everything in wisdom.
Kila kitu amekiumba kwa hekima.
Everyone he created in wisdom.
Kila mtu amemuumba kwa hekima.
He knows why he did that.
Anafahamu kwa nini amefanya hivyo.
But are we searching to be loved truly by man?
Lakini kweli tunatafuta kupendwa na mwanadamu?
Are we truly searching?
Hivi kweli tunatafuta
When a man, he abandoned you because of a condition.
mtu akikutelekeza kwa sababu ya hali ulionayo?
When a man, he disvalued because of your condition.
Mtu akakuondolea thamani kutokana na hali tu ulionayo.
Are you feeling guilt?
Je, unajisikia maumivu, hatia?
When you feel guilt, you are collecting God also.
Unaposikia hatia, maana yake wewe pia unamsaisha Mungu.
You must be satisfied by the love of God.
Lazima utosheke na upendo wa Mungu.
But a man, he abandoned you,
Mwanadamu amekutelekeza, unasema ni sawa, lakini najua Mungu ananipenda sana.
say it's okay. But God, he loves me so. My brother, he abandoned me
Kaka yangu amenitelekeza kwa sababu ya hali yangu, hiyo ni sawa.
because of my condition. It's okay. There's someone who allowed me to be born like the way I am.
Kuna mtu mmoja aliyeruhusu nizaliwe kama jinsi nilivyo, huyo ananipenda sana.
He loved me so much. There is someone who put me in my mother's womb.
Kuna mmoja aliyeniweka kwenye tumbo la mama yangu, akaruhusu nikazaliwa.
He allowed me to be born. He loved me so much more than anybody.
Ananipenda kuliko mtu yeyote.
So when a man rejected me
Kwa hiyo mwanadamu akinikataa kwa sababu ya hali yangu ni sawa.
because of my condition, it's okay. When a man, you abandon me
Mwanadamu akinitelekeza
because I'm using a wheelchair,
kwa sababu mimi natumia viti mwendo, hiyo ni sawa.
it's okay. As long God is acknowledging my presence on earth,
Kwa kuwa Mungu anautambua uwepo wangu duniani, hiyo inanitosha, inatosha.
it is enough. It is enough. Because even if you will complain,
Kwa sababu hata kama utalalamika
it cannot help you.
haitakusaidia.
That's why
Ndio maana
David is saying,
Daudi akasema,
be thankful.
uwe mwenye shukrani, kuwa mwenye shukrani.
Be thankful. Give God thanks in everything.
Mshukuru Mungu kwa kila kitu.
In everything, give God thanks.
Kwenye kila kitu mshukuru Mungu.
Because God, he was perfect in his creation.
Kwa sababu Mungu alikuwa ni mkamilifu katika uumbaji wake.
He was perfect when he was putting you in your mother's womb
Alikuwa mkamilifu alipokuwa anakuweka wewe ndani ya tumbo la mama yako, na akaruhusu pia ukazaliwa.
and to allow to be born, not to die in your mother's womb.
Haukufia kwenye tumbo la mama yako, na Mungu akaruhusu pia ukazaliwa.
And God allowed to be born. There's the purpose of God.
Liko kusudi la Mungu.
You carry the purpose of God.
Umebeba kusudi la Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.